E bwana, ni vile wanasemaga kwamba tabia ni kama nguo, yani ni kama ngozi niseme, yani kama ngozi ambayo huwa inavaa nguo. Hata kama uifiche vipi haiwezi kaondoka. Sasa hivi ndivyo ambavyo inajitokeza kwa moja kati ya wasanii wakubwa zaidi nchini Tanzania. Wacha mimi nimzungumzie tu Nasibu Abdul alimaarufu kama Simba wa mbuga ya Tandale, na hii imejitokeza mara baada ya yeye kuweza kutumia time yake ya kuposti kile ambacho alikiingiza mara baada ya kutokea Dubai. Anazungumzia mkwanja mrefu ambao ni pesa kwa njia ya pesa yenye thamani ya Kimarekani, yani dola ambazo zilikuwa zinapangwa kama njugu. Mimi kama nikusogezee kama ilivyo tuweze kufahamu, lakini pia hakuwa peke yake, nimebidi tu nikusogezee pia na moja kati ya matajiri wakubwa kutokea nchini Marekani alimaarufu kama Floyd Mayweather, mpambanaji, mpiganaji na mmoja kati ya nguli wakubwa zaidi duniani. Yani hakuna kama yeye kwa rekodi ambazo zipo. Nakupa video zote mbili kwa pamoja and you can know kwamba siku zote tabia huwaga tu ni nguo, hauwezi ukaficha. And this is how they do. Lakini kama ndo kwanza kabisa umeipata ya time utembelea ndani ya HBTV na bado huja subscribe kwenye channel yetu ya HBTV, kazi yako ni moja tu, kuhakikisha umesubscribe na umebonyeza alama kikengele, wakati mimi kazi yangu ni moja, kuhakikisha na kusogezea kila update pale ninapokuwa nimeipata. Twende kwa pamoja tukajumuike kuangalia hizi video, yani sitaongea, ni full video tu, alafu tutajua how this kind of people they do live, au sio? Like that way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, ukisikia jeuri ya pesa ama maisha tu ya shofu, basi kwa Nasibu Abdul unakuwa umefika kabisa kabisa. Nadhani hainaga doubt eh. Sasa naomba nikusogezee kila ambacho amekifanya sekunde chache ambazo zimepita. Mimi nikawa nimeidaka nikasema oh yeah. Sasa wewe unaikosaje kwa mfano? Na hii ni moja kati ya video ambayo inaonyesha Diamond akiwa anahesabu maburungutu ya dola, I mean pesa fulani hivi yenye hadhi ya Kimarekani ambayo inajulikana kwa jina la dola ama dollars, eh? Like that way. Sasa naomba nikusogezee kama ilivyo, then wewe na mimi tuungane tukacheki kama ambavyo yeye ameamua kufanya. Lakini kama ndo kwanza kabisa, yani kabisa umetembelea ndani ya HBTV, wewe una kazi moja tu ya kufanya, eh? Hakikisha umesubscribe kabisa na umebonyeza alama ya kikengele. Ukisha subscribe kinakuja kikengele na kibonyeza mara moja and be HAS_BILLION. Twende nikusogeze kwenye hii habari like this way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Of course, hivyo ndivyo ambavyo ameamua kufanya kupitia page yake mama zaidi ile ya Instagram. Na I see, yani ni vile sina cha kuongea hapo, yani da I see. Sema kama ndo kwanza kabisa umetembelea ndani ya HBTV au na kazi kubwa zaidi moja tu, yani mako, hakikisha umesubscribe na umebonyeza alama ya kikengele ili uendelee kujipatia habari nyingine nyingi zaidi punde tu tunapokuwa tumeposti kitu chochote kile kupitia the social network ya HBTV. I'm out, nikutakie time njema.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.